Shangazi yenu binti Kigoma hapa, kuna mtu, kuna tapeli. Nataka kwanza nimchambe kidogo. Kabla sijamchamba nataka niwaambie tu leo maiki yangu haipo hapa. Niliagiza vijana huko kulikotokea mafuriko Kateshi huko Mlima Hana. Si Hana, pagumu. Walienda kuchukua habari mbili tatu japo hawajarudi. Sasa bwana, mimi nauza vipodozi, nauza dawa mafuta ya nywele, Sasa bwana, akatokea mama mmoja, mimi nauza sana, natuma sana hivyo vitu nchi za Ulaya, Marekani, Australia, sijui wapi ndo huko huko.
Shampoo na steaming.
Sawa. Sasa atokea mama mmoja, yeye anauza vipodozi, akasema anataka vipodozi hivi na hivi na hivi, ila anataka na mafuta yako ya nywele, nataka pakeji za tatu. Pakeji moja anauza shilingi 70,000, akasema nataka tatu. Nikasema sawa, tatu kwa 210,000. Hapo akamtafuta, nikamwambia tuma we pesa, kama kuna vitu vingine unavitaka nitakununulia sehemu nyingine kwa bei ile ile watakayokuwa wanauza nitakutumia, sababu wengine wanafanya hivyo. Yule dada hakuniamini sana. Sawa, wengine wananiamini mpaka wanaambiana. Eh? Akamtafuta ndugu yake, sijui ameoa kwenye ukoo wake, yupo hapa Dar es Salaam. Naomba kachukue kwa binti Kigoma hivi na hivi na hivi, ninunulie na hivi na hivi na hivi, unitumie. Yule kaka kanipigia simu, kuna dada yangu hivi na hivi, anataka pakeji tatu, niletee. Nikamwambia pakeji tatu 210,000. Akasema nipunguzie. Nikamuuzia kwa 180,000. Acha kufunga mlango basi. Nikampunguzia, nikamuuzia kwa 180,000. Yeye anajua huko alipigaje. Sawa? Sasa bwana, zikapita wiki mbili. Naona ule dada ananitafuta, binti Kigoma, yani huku Marekani umejitengenezea umaarufu, watu uaminifu wamekuamini, wanaambiana ukitaka kitu nunua kwa binti Kigoma. Kwa nini umeniuzia kitu ambacho sio? Nikashtuka. Mimi nimeuza kitu ambacho sio. Sawa. Akaniambia, oh, nikasema kivipi? Mzigo wangu sasa hivi wiki mbili haujafika. Nikaangalia mimi nilikutumia track number. Hapana, sio wewe, nilituma ndugu yangu aje kununua kwako. Nikasema sasa huyo ndugu yako ndio itakiwa mwambie akutumie track number ya wapi? Ya DHL. Kumbe huyo jamaa ni tapeli. Kaenda kumwambia hivi, mzigo umefika Marekani, umerudishwa. Kwa sababu gani? Kwamba mafuta ya nywele aliyonunua kwangu wamekuta yana bangi. Umeelewa? Hicho ndio kilichonikera. Kwamba yamekutwa yana bangi. Nikasema mafuta yangu yamekutwa na bangi. Hebu naomba hiyo namba huyo kaka, akanipa hiyo namba. Nikampigia, imekuwaje? Hapana, imekuwaje unasema mzigo umerudishwa kisa mafuta yangu yana bangi na kila siku mimi natuma kupitia DHL kila siku. Oh, hapana, umerudishwa mzigo. Umekatika. Haina shida, mashallah. Okay. Mzigo wako hapana, mzigo wako umerudishwa kwa sababu kwamba mafuta hayajasajiliwa. Nikasema wapi? Nikapiga simu DHL nikasema nasikia mafuta yangu ya nywele yamerudishwa kwamba mafuta hayajasajiliwa. Wakati kila siku natuma hapo kwenu na mafuta yamesajiliwa. Hebu tupe hiyo track number. Nikasema kuna mtu amesema ndio imekuwa hivyo. Mimi sikutuma mimi, yeye alinunua kwangu kaenda kutuma. Akasema huyo ni muongo, atakuwa amemtapeli huyo ndugu yake. Ndugu yake nikampigia akasema kwanza huyo ndugu yangu aliniambia nisikupigie wewe, atakutafuta wewe mwenyewe kiserikali. Kiserikali wapi? Tunajua wanawake hatuna kaba. Yule dada aliamua tu kunitafuta, kunilalamikia. Mimi yule kaka nikampigia nikasema kaka, hayo mafuta natuma kila siku. Naomba uyalete hayo mafuta unaosema hayajasajiliwa. Sababu nishatuma DHL wakasema wewe ni muongo. Niletee hayo mafuta mimi, mzigo wenyewe ndio huu hapa. Haya mafuta meupe mnayoyaona ndo alinunua kwangu. Hivi vingine alinunua kwa mtu mwingine. Na hivi vyote viligharamia dola 800. Alimwambia vigharamie dola 800 huyo ndugu yake na kutuma. Kwa hiyo dola 800 zote kapiga huu. Akawa anamdanganya binti Kigoma, mzigo ndio umegoma sababu yake. Tena ukome. Ni vile sijakuona sura na sina picha yako, ningekuweka mtandao. Na inasemekana huyu mtu amezoea kutapeli watu ambao wako Marekani. Mnatuharibia soko. Halafu jina langu marufuku kulichafua. Pumbafu. Na unaenda kulogwa kirogo ambacho hakijatokea. Yule dada ananipigia simu analia. Sasa hivi inasemekana huyo kaka akipigiwa simu akijua ni yule dada nani sauti, ana mblock. Akiongea naye anaongea naye maneno yani anamjibu vibaya. Sasa nimeambiwa dada kaka umeshaandaliwa virogo vya aina mbili na Wakongo walio wengi wanajua kuloga hawajui kulogoa. Na nyinyi mlioko Ulaya muwe makini, matapeli ni wengi. Mwingine anajifanya ni ndugu, sijui amemoa mtoto wa mjomba, unamtumia mihela, anakula. Niko hapa, watu wa Marekani wananijua. Wakituma pesa hata kama kitu hakipo kwangu, nanunua namtumia. Sijawahi kula hela ya mtu ambaye yuko mbali. Hata mikoani wananijua, hakuna mtu wa mkoani alishawahi kutuma pesa mzigo usifike. Sasa wewe unakuja kusema eti mzigo wangu una bangi. Kwanza ulikuwa umenitengenezea kesi kubwa. Mimi mwenyewe naweza nikakutafuta nikakufunga kudadeki zako. Tapeli mkubwa na huko humu umenifollow. Ameniambia unanifahamu vizuri. Sasa wewe unanifahamu vizuri unaenda kunichongea kwamba kumbe umekula dola 800. Na amesema dola 800 haiachi baba, anakushusha busha. Anachukua sehemu zako za siri anaziweka hapa. Tuone dola 800. Yeye amekosa ndugu huku ambao ni maskini angewasaidia. Shenzi type.